Mtazamaji, kama kawaida, rafiki yangu ananiita Ba Mkubwa, ukipenda umuite viatu ni meta tano. Karibu pate viatu. Lakini swali langu ni moja tu. Ukioa mwanamke, ukiwa na mke, yafaa apigwe makofi mara ngapi kwa mwezi? Angalau heshima idumu, sio bana? Yafaa apigwe makofi mara ngapi kwa mwezi? Ya, ndugu yangu, labda nifahamishe vipi mwanamke yafaa apigwe kofi mara ngapi?
Hafai kupigwa. Hiyo ni maoni yangu.
Mwanamke? Ha?
Hiyo ni maoni yangu.
Ati nini?
Hafai kupigwa.
Hafai kupikwa.
Yeah, kupigwa, yeah.
Mwanamke hafai kupikwa. Asante sana Bairo. Nifahamishe vipi mwanamke afaa apigwe mara ngapi kwa mwezi? Angalau heshima idumu.
Mwanamke kama hajakosa hafai kupigwa.
Mwanamke kama hajakosa hafai kupikwa.
Ama upeleke kwa chief, peleka kwa chief.
Aha. Apelekwe kwa chief.
Apeleke kwa chief.
Labda ndugu yangu, naona wewe ni jamaa salon kabisa. Labda nifahamishe vipi mwanamke yafaa apigwe mara ngapi kwa mwezi angalau apate heshima?
Inalingana unampiga nini, unataka kumpiga nini wewe?
Sasa kwa mwezi kulingana na utafiti inasemekana kwamba wanawake lazima wapigwe.
Ah, namesikia.
Ushanielewa? Lakini sasa kwa mwezi yafaa apigwe mara ngapi makofi?
Queen hafai kupigwa. Wao sio wa kupigwa.
Aha.
Hata akikosea.
Aha. Kwa hivyo mwanamke akileta nyefu nyefu anaachwa hivyo.
Unamletea ka gift, ka present.
Unamletea ka gift eh?
Eh.
Shukran sana mtazamaji, endelea kuingia ndani ya YouTube, subscribe Bomba Bomba Show, mambo shwari kabisa. Nakupenda sana watu wangu.